Mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu tena kwenye uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bila shaka naamini umzima wa afya, uhali gani popote pale ulipo, ikiwa tayari tarehe 2 Julai leo mwaka 2020 Alhamis tulivu kabisa. Langu jina naitwa Kivumbi, Stanislaus Kivumbi, nisiliache nyuma manake jina la ubatizo nalo limo. Hey! Sasa bila shaka mimi kwenye uchambuzi wa magazeti asubuhi hii nikuletee vitu ambavyo vimeweza kujiri siku hii ya leo. Mkononi mwangu na gazeti la Nipashe na gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu na gazeti la Mwananchi Tanzania siku hii ya leo. Moja kwa moja nianze sasa na gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii, likiwa lina habari kubwa kabisa iliyobeba uzito: Chadema ya puliza kipenga Zanzibar, tarehe kumpata mgombea urais atajwa, rais wawakilishi madiwani hadharani. Kurasa wa pili wa ndani wa gazeti hili bila shaka utapata kusoma kwa uzuri. Asiye na mwana aeleke jiwe, ndicho ndo msemo wa kipindi hiki. Asiye na mwana aeleke jiwe. Kama ulipanda ubuyu utavuna ubuyu, na kama ulipanda mawe jiandae kuvuna mawe. Viongozi CCM UWT wanaswa TAKUKURU. Tuhuma za rushwa, ukurasa wa pili. Hadhari upepo mkali nchini, ukurasa wa pili pia utapata kusoma kwa uzuri kabisa bila shaka. Na hapa kuna habari picha inaonyesha askari polisi akisimamia kufukua mwili wa Tulizo Konga mwenye umri wa miaka 38 aliyezikwa siku 90 zilizopita kwa kibali cha mahakama katika kijiji cha Igumbilo, kata ya Chimala, wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya hapo jana kwa ajili ya uchunguzi zaidi baada ya ndugu kutilia shaka kifo chake. Pembeni naona pia kuna picha ndogo jeneza la mwili baada ya kutoa kabulini. Ukurasa wa pili utapata kusoma kwa uzuri kabisa gazeti hili hapa na muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi ya leo. Moja kwa moja Kivumbi mimi bila hiana nikamate gazeti la Jamvi la Habari, gazeti pendwa lenye mashamsham, yaani habari za kufurahisha la kila siku, nalo likiwa linaandika asubuhi ya leo, miaka 5 ya JPM Ikulu, New Victoria ni shangwe. Shida ya miaka 6 ya wakazi wa kanda ya Ziwa hasa Mwanza na Bukoba kukosa meli sasa yabaki historia. Ujenzi na ukarabati wa meli mpya ya New Victoria. Hapa kazi yampa heshima afisa mtendaji mkuu MSCL Eric Hamisi amtaja Magufuli kuwa shujaa wa Ziwa Victoria, azidi kuandika historia, alianza ardhini, angani na sasa ni majini. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili bila shaka utapata kusoma siku hii ya leo. JPM mtetezi wa wakulima wadogo aagiza mashamba makubwa yasiyoendelezwa yapelekwe kwenye yapeleke kwake ayafute ili wakulima wadogo wapewe bure wayaendeleze. Waziri Lukuvi apewa kazi nzito ya kupita kila kijiji kilicho na mgogoro wa ardhi kupitia ufumbuzi wa haraka. Wakulima na ufugaji sasa kuishi maisha mazuri bila kulumbana wala kuingia katika migogoro isiyo ya lazima. Ukurasa wa 4. Trilioni 11.4 zaokolewa na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. Gazeti hili linaandika hivyo siku hii ya leo bila shaka, na likiwa lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi ya leo, ukijipatia nakala mambo yatakuwa mazuri. Gazeti la Habari Leo asubuhi hii nalo linaandika Sabasaba yaanza kwa tahadhari kubwa ya corona, ukurasa wa 3. Kichwa cha habari kilichobeba gazeti siku ya leo, gazeti la Habari Leo linaandika huu ni ushindi mkubwa, ukurasa wa 4. Hapa vimeainishwa umeme, ujenzi wa viwanda, uchumi wa paa, elimu bila malipo, huduma za hospitali, miradi ya maji safi. Gazeti hili utalipata na utasoma ukurasa wa 4. Mageuzi makubwa sekta ya maji. Jipatie nakala utasoma ukurasa wa 2. Bila shaka. Kigogo CCM adakwa akitaka kugawa mashuka na kanda mbili. Mashuka kanda mbili tena imekuwaje? Mashuka haya mashuka. Kanda mbili hizi kanda mbili zinazoita wifi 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 wifi. Hey. Tutayaona mengi.
Leo mambo tutaona, leo mambo tutaona. Magufuli jamani, mpaka napaliwa kidogo. Haya, Magufuli ampongeza rais mpya Malawi. Imekuwaje? Jipatie nakala ukurasa wa pili wa ndani. Wimbo wangu ndo huo. Leo mambo tutaona, leo mambo tutaona. Gazeti likiwa lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV, bila shaka asubuhi hii ya leo. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu nalo likiwa linaandika kwa uzuri kabisa, mtifuano ubunge udiwani waanza, vigogo CCM waanza kutangaza nia, TAKUKURU yaeleza ilivyojipanga kuwafuatilia, ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili, bila shaka utapata kusoma kwa uzuri kabisa. Korona yaacha kilio cha ukata mabasi ya mwendokasi, ukurasa wa pili. Utasoma gazeti hili la Mtanzania. Mwanasheria akataa uteuzi wa rais wa Malawi, gazeti hili ukurasa wa 19. Wakati mwingine ukiwa unahangaika na mtu katika mafanikio, unaweza ukakuta hii inavyosemekana kwamba alisimamia kesi ya kikatiba. Huyu alisimamia kesi ya kikatiba, huyu mwanasheria iliyobatilisha matokeo ya uchaguzi wa Mei mwaka jana nchini Malawi, lakini rais ameamua kumteua pia cheo. Sasa yeye amekataa, maana yake kwamba yale niliyafanya kwa mapenzi ya nchi, sasa ndio uzalendo unavyotakiwa, sio uroho wa madaraka. Hapa kuna habari picha inaonyesha mwenyekiti wa kampuni ya reli ya CRJL East Africa kutoka nchini China, Xie Xiangjian, na mtendaji mkuu wa mahakama ya Tanzania Mathias Kabunduguru wakitia saini mkataba wa ujenzi wa jengo la makao makuu ya mahakama ya Tanzania Dar es Salaam hapo jana. Jengo hilo linatarajiwa kujengwa eneo la NCC jijini Dodoma. Dodoma wajipange, manake sasa hivi watayaona mengi, magorofa walikuwa wanayatamani yatafika. Barabara za juu zitafika. Kwa kasi hii tutafika pia. Haya, nikiwa nahitimisha kurasa za mbele katika gazeti hili la Mwananchi asubuhi ya leo, nalo naandika vigogo waanzisha kivumbi majimboni, kama lilivyo jina langu. Vigogo waanzisha kivumbi majimboni, washaanza. Askofu Gwajima atangazania kumrithi Mdee Kawe. Watoto wa Lowassa Sokoine kuchuana Monduli, ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili. Bila shaka mtifuano utakuwa kweli huu mtifuano. Maalim Seif aelezea ushirikiano wa vyama wanaoutaka ACT Wazalendo, ukurasa wa pili. Morrison aishtaki Yanga TFF, gazeti hili utalipata pia ukurasa habari utaipata ukurasa wa 28 wa ndani. Tanzania yaingia kundi la nchi za uchumi wa kati, na nitarudia, Tanzania yaingia kundi la nchi za uchumi wa kati. Ukurasa wa 4 wa ndani wa gazeti hili. Wawaweze wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Gazeti lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi ya leo, bila shaka ukijipatia nakala mambo yatakuwa mazuri kabisa. Gazeti nimehitimisha hivyo na gazeti la Mwananchi. Hivi sasa nigeuze kurasa za nyuma kimichezo. Kunani leo linaandika nini asubuhi ya leo? Nianze na gazeti la Nipashe michezo, nalo likiwa linaandika hatimaye Shiboub arejea kuvaa medali. Gazeti hili limeandika hivyo. Yanga yatamba haishikiki, kocha Mbelgiji afunguka, wana lihitaji zaidi kombe la FA, amuondoa Morrison katika mipango yake. Gazeti hili likiwa linaandika hivyo siku hii ya leo. Utajipatia nakala asubuhi hii, ukijipatia itakuwa vizuri. Gazeti la Jamvi la Habari Sport ukurasa wa juma linaandika Luke Email amfukuza kambini Morrison, asema sijui amepatwa na nini kijana wangu niliyemleta mwenyewe. Gazeti hili utapata kulisoma siku ya leo, imekuwaje? Nini kipo? Jipatie nakala. Simba Sports Club mabingwa halali, asema Mingange. Gazeti hili linaeleza Mhilu yuko tayari kurejea kwa ajili kwa waajiri wake wa zamani. Gazeti hili ukurasa wa 22 wa ndani. Jacqueline Mengi afunguka kuhusu kuolewa tena. Dada wewe. Dada anaolewa tena. Jamani, gazeti hilo Gazeti pendwa la kila siku, michezo na burudani, bila shaka ukijipatia nakala mambo yatakuwa mazuri. Gazeti la Habari Leo michezo nalo linaandika Simba yaifuata Yanga FA. Utapata kusoma gazeti hili siku ya leo. Klabu zaonywa kupanga matokeo. Gazeti hili linaandika Sahare yatinga nusu fainali FA, Ronaldo afunguka Juventus ikishinda. Ukurasa za ndani zitakueleza bila shaka. Mtibwa bado matumaini kibao, ukurasa wa 23. Gazeti hili likiwa lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi ya leo, ukijipatia nakala mambo yatakuwa mazuri kabisa. Gazeti la Mwananchi michezo nalo likiwa linaandika Morrison aishtaki Yanga TFF, Simba nayo yashtakiwa. Sahale kuivaa Namungo nusu fainali kombe la FA, ushindi wa Yanga FA gumzo. Kurasa za ndani utapata kusoma kwa uzuri kabisa bila shaka ukijipatia nakala. Na hapa naona kuna habari picha inamuonesha kiungo wa Yanga Bernard Morrison akiwasili kwenye ofisi za TFF jijini Dar es Salaam jana baada ya kuitwa na kamati ya sheria ya hadhi za wachezaji kwa ajili ya kusikilizwa na mahojiano. Gazeti hili linaandikwa hivyo, hili hapa utajipatia nakala asubuhi ya leo. Gazeti la Mtanzania siku ya leo, Mtanzania fikra ya kinifu linaandika wachezaji Yanga waoga noti. Sio kupewa tena, waoga, yani mahela hela, njuruku, shekeri. Na majina mengi bwana, njuruku, shekeli, mihela hela, mifedha fedha, wameoga wachezaji wa Yanga. Sahale yazidi kushangaza FA, gazeti hili linaandika hivyo. Matola awafanyia umafia Yanga, ukurasa wa 22 wa gazeti hili nalo litakupatia kile kilicho bora kabisa. Na kama ilivyo ada, mtazamaji wa Jamvi Online TV, huwa tunamaliza na kibonzo cha Mzee Baba ambacho huwa kinakuwa kina mafunzo, kuburudisha, kuelimisha na pengine kupata mambo mengi zaidi. Gazeti hili la Mtanzania na kuletea Mzee Baba kama ilivyo ada. Leo Mzee Baba inaonekana yuko tungi kweli kweli, amelewa kweli. Bia zingine ametia mfukoni, zingine yuko mkononi. Sasa anaongea na mama, nahisi ni mke wake. Basi anaeleza, anasema mke wake anamuuliza, yani kwa jinsi ulivyo leo, lazima leo huko kazini kwenu mshahara umetoka. Mzee Baba anasema si kweli. Basi mkewe anasema hebu acha utani, ofisini mshahara umetoka au bado? Basi mzee baba kama ilivyo ada, lazima haribu, sijui leo atatengeneza. Anajibu anasema, mimi sijui mshahara wenyewe ulikuwa na safari ya kwenda wapi, kwamba umetoka au bado. Sasa anauliza mshahara kama umetoka ulikuwa una safari ya kwenda wapi? Huyo ndo mzee baba. Mkewe kabaki na viulizo tu. Hey, haya bwana mzee baba wewe, huyu siku atakuja kupigwa huyu. Gazeti likiwa lina muonekano huu, mtazamaji wa Jamvi Online TV asubuhi ya leo. Asante kwa wewe ambaye uko pamoja na sisi, nikushukuru sana kwa kuzidi kutufuatilia. Endelea kusubscribe, kulike na comment page zetu zote. Bila shaka mambo yatakuwa mazuri. Mimi naitwa Stanislaus Kivumbi, au kwenye mitandao ukinicheki Kivumbi maarufu, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Asante kwa Zack Charles nyuma ya kamera, ameweza kusababisha mambo mazuri. Kwa wakati mwingine niseme tu.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.